Lakini Pamela, kwa mawazo yangu mimi, Pamela Oga Obinna angetulia tu, eh? Angeenda itana expose Obinna tu, oh, sijui tu walidinyana, wameye kuwa na mdinyo, eh? Obinna alikuwa kisiwa kimdinya.
But either way, story hata ikukuwa about ye kuanika Oga ama kuongea ujinga yenye inatarnish jina ya Oga. Ujinga ni msee amekupatia job. Let me tell you. Unaona ukiwaipata platform na msee kama Oga Obinna, the first thing you want to do is enda pale kama uko na vision.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwake Oga Obinna na Pamela Aelel, na hii ni baada ya kusemekana kwamba Oga Obinna aliweza kumfuta Pamela Aelel kutoka kwa Obinna TV show. Na kuna hawa ambao wameenda mbele na kusema eti allegedly Oga Obinna alimfuta Pamela Aelel kazi kwa sababu eti alimwanika kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamekuwa wakikulana pale. Na mmoja ambaye ameweza kuongelelea hii story ni kaka anayefahamika kama Truth Watchdog ambaye alisema kwamba eti Oga Obinna aliweza kumfuta kazi Pamela Aelel baada ya yeye kuexpose kwamba wamekuwa wakikulana pale, na baada ya kuanika hii story ikawa ya kwamba anaendanger brand ya Oga Obinna na kufanya kwamba Oga Obinna aweze kumfuta kazi pale. Na kulingana na Truth Watchdog anasema kwamba Pamela Aelel alienda pale kwa Obinna TV show bila vision, na kusema kwamba watu wengi wamekuwa pale kwa Obinna TV show na wakaenda pale, ikiwemo demo wa Facebook ambaye walipiga kazi vyema kabisa na Obinna pale kwenye wiki show, na ikawa ya kufana zaidi na kaondoka pale. Na kuna Baba County ambaye pia aliweza kupiga kazi pamoja na Oga Obinna na baadaye akaondoka pale, na akasema kwamba eti Pamela Aelel alienda pale akalalisha, angeweza kutumia platform ya Oga Obinna kwa sababu Oga Obinna hufanyisha interview rich people, politicians, people with connections, na wangeweza kumsaidia Pamela Aelel kupata connection hata kama ni kuchukua contract ya kuprovide services za kwake, kwa sababu mwanadada hukuwa na services za kwake ambazo anaita Pam cleaning services pale, na angeweza kwenda mbali, lakini aliweza kulalisha pale na sasa amekuwa fired pale, hana mbele wala nyuma. Na another one who goes by the name Billionaire aliweza kusema the same same thing na kusema kwamba na kuaccuse ati Oga Obinna aliweza kumfuta Pamela Aelel kazi kwa sababu aliyemwanika pale eti wamekuwa wakikuwa na mahusiano ya kimapenzi, na ni kitu ambacho kiliweza kumkasirisha eti Oga Obinna na akaamua kuweza kumpiga karamu kwa sababu anaharibu brand ya kwake. Na ni story ambazo hazijathibitishwa, lakini wadau, wacha ni kuwekee video za hawa kaka wawili ambao waliyasema haya. Na pia kabla tuweze kutazama video ya hawa kaka wawili, kuna mwanadada fulani pia anaitwa Sinji ambaye alikuwa na another version ya kwake, ambapo alienda mbele na kusema kwamba eti the reason why eti Pamela Aelel aliweza kufutwa kazi pale kwa Oga Obinna TV show eti ni kwa sababu pia walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na security bodyguard wa Obinna, Vika Muneza, na akasema kwamba na ni kitu ambacho walikatazwa, lakini wakaendelea pale na ikaweza kupelekea Oga Obinna kumpiga karamu pale. Na kwenye video ya huyu mwanadada tuliweza kuona kwamba Vika Muneza alienda mbele na kusema na kumwambia ukaka kwamba wanafaa kuheshimiana kwa sababu hata kama ni kiki hafai kupiga kiki na jina yake na kumharibia pale. Na pia Pamela Aelel aliweza kurespond pale Na kufanya huyu mwanadada kwenda mbele na kusema kwamba eti hana lawyer, yeye ni mtoto yatima, ila tu hana mambo mengi pale. Wadau, tazama video zote hapa hivi na uweze kutupa what's your view about hizi accusation, kama ni za ukweli ama za uongo.
But either way, story hata ikukuwa about ye kuanika Oga ama kuongea ujinga yenye inatarnish jina ya Oga. Ujinga ni msee amekupatia job. Let me tell you. Unaona ukiwahi pata platform na msee kama Oga Obinna, the first thing you want to do is enda pale kama uko na vision, umevisualize what you want to do there. What is your intention of going there? Because mshahara ya Oga Obinna obvious ita come to an end. Hakuna mtu kuandika forever. Oga Obinna anaweza kuandika juu sasa we ni hype yako. Hype yako imefika, so lazima utumie hiyo hype vizuri. Hiyo hype ikiisha, unafaa kuwa umejipanga juu mzee atakwambia ni aje, "Thanks, we've worked together very well. I think it is another season and I will have another person to be doing what? To be helping me to host or serve or something like that." Manzi wa Facebook amekuwa hapo, ule kijana wa sijui anajifanyanga mama amekuwa hapo. Haya, kuna watu wengine wamekuwa hapo before. So you need to plan yourself. We unaenda pale kazi ni kupeana mabwenye, si wanaume unarukaruka, eh, alafu unakuja kusema venye unakuliwanga. Oh my goodness. Sasa hiyo mdomo na kuongea ujinga imefanya Oga Obinna akaachisha udem kazi. Mbesa fanya hivi, eh? We cannot continue working together because you have actually pulled my name into dust, into madness. I have worked for my name to be here. I am this kind of a person, hutanipata nikipiga mdomo sijui nini nini nini. Wewe umeenda unanianika huko. Ni namna gani? Sasa msichana amepoteza ka pale anamwagia mtama, pale anakulia. Na unajua the worst part ni nini? Kutumia platform ya Oga, udem angetengeleza link zingine mbaya sana. Juu Oga pale ako blessed kuhost watu almost all varieties of people. Utapata amehost politician. Kuna politician anaweza come tu pale akupatie kazi even serious. Au kwa umepanga lakini usikie msee ametokea hapo. Unaambia tu Oga, "Ni aje bro, eh manze. Kuna kajob nimepata, kama unaweza niruhusu nikachape. Ama kuna ka contract kamekuja 2 3 days, naomba unipatie ruhusa." I don't think anaweza kunyima hivyo. So which means unaweza make ma links hapo. You might not make money as per se like intention at you nita make do mob kutoka kwa show ya Oga, but unaweza connect, unaweza get links hapo and then use those links to actually accelerate your growth.
We wadaku, si tulisema udaku ni lazima. Kama wewe unajuanga una postingi quotes za Mungu, wewe sio mdaku, enda uko deal na Mungu. Sisi wadaku wenye tutaenda kwa moto, wacha tudakue. Sasa siamsikii kule kwa kina Oga Obinna, Pamela aliachishwa kazi chini ya maji. Sasa siamsikii aje, ni story yenye takani kutoka nje. Sasa siamsikii Pamela alipatwa na Maneasia. Ni Manase ama ni Munaesia? Huyo Munesi. Na sasa si mimi najua Munesi ni mtu ako na familia. Ah, hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu inakujia ni sasa, unajua Oga Obinna akawaita. Ango akawaita, akawakalisha chini, akawaongelesha, mtafanya mapenzi hapa kwangu ama mtafanya kazi? Juu tunafanya kazi. Sasa usikie aje, watu wakajam, Pamela akajam, Mnaizi akajam. Sasa si wakaenda na ikakuwa ikiwa tu secret yao. Sasa simsikie aje, the following day Oga Obinna akafikiria maybe ilikuwa mahasira, waliondoka, watakuja kazi. Sasa hawakukuja kazi. Na sasa si unajua Oga ni ule the top, yeye huanga pangwingwi na yeye hajali rules, si yeye aka move on. Sasa ilikuwa tu siri, but we, nimewaambia Pamela yuko kwa Oga Obinna. Na venye tuliona Pamela ndiye atalast pale after baby wa baby ametoka. We, sina lawyer. Pamela, mkinikujia mjue mimi sina lawyer. Mimi ni yatima. Mimi ni yatima. Alafu mimi sinanga lawyer. Babangu alikufa long time ago, two or three. Sina mtu mwenye ataenda kunichukulia bail ya kwenda kotini. Eh? Sina. Anyway, ni udaku tu. Tulisema tunasengenyana. Teros, nimeenda. Piga nini huko yenyewe, mtajua wenyewe.